Kwa mfululizo wa miezi kama mitatu nimekuwa nikikuletea orodha ya wasanii wa Tanzania ambao wana wasikilizaji wengi zaidi kwa mwezi katika platform ya Spotify. Leo nakuletea orodha tofauti. Nakuletea orodha ya wasanii wa Tanzania ambao wamepata streams nyingi kwa ujumla katika Spotify. Sasa vile vile nitakuwa nakuletea followers walionao, lakini pia monthly listeners kwa mwezi huu wa sita mambo yakoje. Lakini kinachoongoza leo ni streams za jumla, yani total streams katika Spotify. Tuanze ku countdown kama kawaida. Nafasi ya 10 inakamata na Vanessa Mdee. Hajatoa muziki muda mrefu lakini yuko vizuri. Amekamata nafasi hiyo kwa kuwa na streams jumla ni milioni 5.61. Wasikilizaji kwa mwezi anao 25.4. Followers anao 57.7. Nafasi ya 9 ni Darassa. Streams kwa ujumla anazo milioni 6.03. Wasikilizaji kwa mwezi ni 44.7. Followers 67,000. Nafasi ya 8 Nandy, jumla ya streams ni milioni 7.83, monthly listeners ni 87.7K, halafu followers anao 103,000. Nafasi ya 7 ni Zuchu, jumla ya streams ni milioni 8.21, wasikilizaji kwa mwezi ni 77.9, followers 177,000. Nafasi ya 6 ni Navy Kenzo ambao wana jumla ya streams milioni 9.56, wasikilizaji kwa mwezi ni 44.3, followers ni 67.4. Nafasi ya 5 ni Ali Kiba, jumla streams ni milioni 14.2, wasikilizaji kwa mwezi ni 106,000, followers 137,000. Nafasi ya 4 ni Mbosso, streams jumla ni milioni 15.3, wasikilizaji kwa mwezi ni 65,000 na followers 166,000. Nafasi ya 3 ni Harmonize, streams jumla ni milioni 45.3, wasikilizaji kwa mwezi ni 934,000, followers ni 172,000. Nafasi ya pili Ray Vanny, jumla streams milioni 60.7, wasikilizaji kwa mwezi 432,000, alafu followers 195,000. Nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz, jumla ya streams ni milioni 108, wasikilizaji kwa mwezi 831,000, followers 382,000. Kwa hiyo Diamond Platnumz hapa ameongoza kwa kuwa na followers wengi, lakini pia kwa kuwa na streams zaidi. Lakini kwa upande wa mwezi huu, upande wa monthly listeners, bado Harmonize anaendelea kuwa nao wengi kwa maana ya namba zake ziko juu zaidi, na hii inajumlisha vile vile nyimbo ambazo wameshirikishwa na vitu kama hivyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.